محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Kutoka Mimbarini, kipindi ambacho kinakufanya wewe mpenzi mtazamaji kujua mambo ambayo yamezungumzwa katika mimbar tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, ili upate kujua mambo yanayozungumzwa misikitini, na vile vile tutazungumzia dondoo tofauti tofauti ambazo wameweza kuzungumzia makhatibu. Ninaye hapa kwenye studio yetu mgeni wetu ambaye ndo anakiendesha kipindi hiki, si mwingine bali ni Sheikh Omar Ishaq. Pengine nikupatie nafasi wa mkuu watazamaji wetu kabla tujakwenda moja kwa moja kwenye khutba zetu za leo.
Tayeb. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Karibu ndugu mtazamaji kipindi cha Africa TV, kipindi ambacho kwamba kinakuletea habari ama mafundisho tofauti tofauti kutokamana na siku hii ya Ijumaa katika misikiti tofauti tofauti, mimbari tofauti ambapo kwamba imezungumzia maudhui tofauti tofauti katika eneo tofauti tofauti. Ni juu yako wewe ndugu Muislamu ujue ni mambo gani ambayo kwamba yanaendelea katika ulimwengu wetu na yanaendelea hasatan katika mwezi huu ambao kwamba tuko nayo, miezi mitukufu. Zaidi tegea masikio yako uangalie na usikilize ni yapi ambayo kwamba yatazungumziwa hivi punde.
Naam, shukran sana. Huyo alikuwa kuna Sheikh Omar akiwa mkuu wa nyinyi wapenzi watazamaji. Vile vile kumbuka kwamba ikiwa unatazama kupitia Facebook ama au WhatsApp unaweza ukatuma risala yako alafu tutaisoma moja kwa moja. Utuambie jana uliswali wapi na khatibu alizungumzia nini katika khutba yake jana, ama ulienda kusinzia kama wengine wanavyofanya, yaani kuwa khutba ya Ijumaa ni sehemu ya kwenda kudonadona kama kuku. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende katika kipengele chetu cha kwanza ama khutba yetu ya kwanza kutoka jijini Mombasa kule. Tunaye Sheikh Abud Muhammad ambaye jana alizungumzia katika hotuba yake. Sitaki kusema alizungumzia nini, nitaka ujisikizie mwenyewe, kisha tutarudi kuizungumzia hotuba hiyo.
Katika masiku kama haya walisimama wenye tamaa za dunia, ahlul kufri wan nifaq, kina Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, wakapanga njama za kumuua al-Imam al-Husayn alayhi salam. Katika siku ya Ashura ndio siku ambayo ilipatikana maktalu al-Imam al-Husayn. Tizama baina ya ahlul iman na ahlul dalal. Leo katika dunia hii kwa tajwa Yazid ama kwa tajwa al-Husayn alayhi salam? Leo katika dunia hii kwa tajwa Musa ama kwa tajwa Firaun? Leo katika dunia hii kwa tajwa Muhammad ibn Abdullah ama kwa tajwa Abu Jahal? Leo katika dunia hii ni ahlul kufri wadhalal, majina yao hayamo kabisa katika fikra za watu, wala hayaonekani maendeleo yao, bali kukizungumzwa alfasad, uharibifu uliopatikana katika dunia hii, waambiwa mtu ambaye kuingia katika utawala, jambo la kwanza lilifanya yeye ni kuweka manjaniq, kuibomoa Alkaaba. Misimamo ya imani yetu iko namna gani? Tutadanganyika na dunia kama walivyodanganyika wao, kukamea mpaka chuki za kuwachukia watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tutadanganyika kama walivyodanganyika wao na maisha ya duniani, mpaka ikawa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam kwa wao hana maana yoyote. Tutadanganyika kama walivyodanganyika wao mpaka wakasahau kwamba huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye Mola subhanahu wa ta'ala yuko na nyinyi popote mnapoingia. Ama tutakuwa na misimamo kama walivyokuwa nao hao ambao wamesifiwa katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Siku zote ovu baya ni baya, hata ukataka kulipamba namna gani.
ili ukalishalikishaliki, ukalizuia zuia, ukalipamba pamba ili lionekane vizuri. La hasha wakalla, la tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Walitambua thamani ya imani, wakawa na misimamo katika imani yao. Na moja katika bawaith, vipelekeo vilivyowafanya wasirudi nyuma katika imani zao, ikawa wao walekea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mifano katika hayo, Al-Imamu Sajjad, Al-Imamu Al-Hasan ibn Ali, Al-Imamu Al-Hasan ibn Imam Al-Husayn ibn Imam Ali ibn Abi Talib, Ali Zainul Abidin, Al-Imamu Ali Zainul Abidin, Al-Imamu Sajjad Ali Zainul Abidin, katika waliookoka baada ya kuuliwa wazazi wake, ameuliwa babake Hussein mbele yake na watu wake mbele yake, na aliyebakia ni yeye peke yake, ni kijana akiinukia, hakuonekana sababan wala la'anan, hakuonekana ni mtu mwenye kutusi watu wala mwenye kulaani watu, wala haikufika siku katika maisha yake kwamba atamkumbuka babake Hussein kwa kuwalaani walioyafanya ama kujikatakata yeye, la hasha wakal. Bal al-Imamu Ali Zainul Abidin ishtaghala bi rabbi, alijishughulisha na Mola wake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Ikawa laana na maangamivu na majuto ni ya waliomuua al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Kila zikifika siku katika siku kama hizi huwa wako katika matanga, watavaa nguo nyeusi kama mfano wa Mayahudi, watajichana chana kwa vivisu na mashoka na mapanga kama wandoa wazimu wasiokuwa na akili, dini ambayo kwamba ma anzala Allahu biha min sultan. Walitambua katika iman bawaith walizozipata, thamani ya chombo kama hiki hakifai kuchafuliwa. Thamani ya imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haifai kuchafuliwa kwa kutusi, haifai kuchafuliwa kwa kulaani, haifai kuchafuliwa kwa kupiga, haifai kuchafuliwa kwa uzinifu, haifai kuchafuliwa kwa uchafu wowote. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu, wale ambao wameamini na imani yao wasiivishe na uchafu wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika lahumul amnu, hao ndio ambao wapaswa kupata amani. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, na hao ndio waongofu.
Naam, Allah tujalie miongoni mwa hao waongofu ambao wametaja katika Qur'an. Sheikh Omar, hizi ni siku ambazo siku ya Ashura mambo mingi hutokea, hasa ile siku ya Ashura ambayo tunaitarajia iwe Jumatatu ama Jumanne kulingana na sehemu watu walipo.
Amin. Naam.
Mambo mingi hutokea. Kuna watu wanamkumbuka Sayyidina Hussein, wanajipiga piga. Kuna watu wanafanya ibada ambazo hazieleweki. Hawa wote kama Sheikh alivyotangulia kusema ni mambo ambayo hayakuwepo, yani wala mtoto wake Sayyidina Hussein ambaye Zainul Abidin ambaye alikuwa kwenye uongozi hakuwahi kufanya jambo hili, hakuwahi kuwa yeye katika maisha yake amekaa akamkumbuka babake akaanza kujipiga piga kwa dhulma zilizofanyika. Kwanza kabisa dhulma ilifanyika kama inavyosemekana kwenye tarehe, lakini hii swala zima la watu kujipiga na kujikatakata, sababu watu wanafanya kwa ajili ya kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya kwa ajili ya kumkumbuka imam, kwa vile imamu wao kama wanavyosema, na kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio itikadi ilivyo, yani wao wanataka wajipige pige kule, kuwa wanasema damu ikitoka na kuna madhambi hufutiwa, kuna masala ya kuwa mimi najikurubisha na Allah Subhanahu, naumia kama alivyoumia Saidina Hussein. Ibada kama hii pengine, ama ibada ili tu ibada ipitishwe na watu wafanye, huwa tunazingatia nini sisi kama Waislamu?
Tayib. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sheikh, katika kila msiba ukitokea mahala, ni juu yetu kama Waislamu kuwa na subra kwenye msiba kama ule. Ima ni msiba wa kifo, msiba wa kupotewa na kitu ambacho kwamba chenye thamani. Ni juu ya kila Muislamu awe na subra katika jambo kama lile, na hasatan katika fitna iliyoingia. Maanake hatuwezi kusema ni dhulma, jambo ambalo kwamba limetokea ima kwa maswahaba ama kwa tabi'in wakati ule, tunasema hii ni fitna baina ya Waislamu kwa Waislamu.
Ndio.
Madamu fitna imetokezea, yamepitika yaliyopitika, ni kwetu sisi tutasema ni kunyamaza na kuombea Mungu wale yale yalotokea. Lakini ovu ambalo kwamba lipo na ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika da'wa miongoni mwa da'wa za jahilia.
Ndio.
Katika msiba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna sabra inda sadamati alula, hakika subra ni pale unapopatikana na mshtuko mara kwanza, ndio pale Muislamu huangaliwa imani yake. Lakini ikiwa mtu atapata msiba, uambiwe mamako amefariki, babako amefariki, au jambo fulani lako limeharibika, pale pale uzuie moyo wako, usubiri, useme alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala atakuingizia mema na thawabu katika mizani yako. Lakini ikiwa umepata msiba, hapo kwa hapo uanze kujipiga na kugagaa chini kama punda, hiyo si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bi da'wati aljahiliya, si katika sisi wenye kujipiga mashavu yao katika misiba na huzuni na kukata nguo, katakata mifuko ya nguo, kisha na kuomba katika na kuomboleza kama namna wa majahilia walivyokiomba wakiomboleza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atutaka sisi tuwe ni Waislamu wa kweli, atutaka sisi tuwe ni wenye imani ya kikweli kweli, atutaka sisi tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiliwa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wamefiliwa, lakini hili halikuonekana. Na tuambiwa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, shikamaneni na sunna zangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa ndio wenye dini, hawa ndio waliotuletea sisi dini, hawa ndio waliotuletea sisi uongozi mzima katika uongozi wa Kiislamu. Iweje leo hii kama wewe Muislamu ambao kwamba ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wapenzi wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha iwe utajipiga uulizwe min aina laka hadha, umelitoa wapi hili? Hal fi alqur'ani mawjudun am fi sunna? Je, hili liko kwenye Qur'ani au liko katika sunna? Ikiwa haliko katika Qur'ani wala haliko katika sunna, umelitoa wapi? Tasema huu ni uzushi na upotevu, au ni mila ambayo kwamba si mila ya Kiislamu. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laisa minna, si katika sisi, ina maana si katika Uislamu. Ikiwa si katika Uislamu, wewe katika hali gani? Ni katika watu gani? Ina maana ni katika watu wapotevu, ima Mayahudi au Manasara, wal iyadhu billah.
Subhanallah, kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Risala yako kwa watu hawa kabla tujakwenda kwenye khutba ya pili. Risala kwa watu ambao wanajiingiza katika ibada kama hii ama wanajiingiza kwenye mila kama hii ya kujipiga piga na kujitoa damu na kuwa kila nikitoka damu baraka zinaongezeka za mwaka mzima mpaka mwaka ujao. Unawapatia risala gani, Sheikh?
Tayib, risala ambayo nakupa hasatan katika mwezi huu wa Muharram tarehe 10 ya Ashura, Waislamu kama Waislamu wanajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga, ittibaa li sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wale wapotovu waliopotea, wao hujikurubisha kwa Allah kwa njia ambayo kwamba si sahihi. Waislamu wanajikurubisha kwa Allah kwa ibada ambayo kwamba ni somo. Na hata wale ambao kwamba walikuweko katika zama za nani? Zama za Musa, wakasema sisi twafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwokoa Musa na jeshi la Firaun. Walifunga, hawakufanya upotovu mwingine. Lakini wapotovu ambao kwamba ni Mashia, wao katika kujikumbusha kwao na kifo cha Al-Hussein, mwanzo katika hili jambo ndani yake pana shirka. Ndani yake wao zaidi wanamtegemea Hussein kuliko mwingine yote, hata kumtegemea Allah. Kwa sababu ukienda kwenye majumba yao, kwenye magari yao, kila kitu chao, wao yastaghithuna bil Hussein, wanamuomba Hussein, la yastaghithuna billah, hawamuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Sheikh, hapa hapa pengine nikatishe naashiriwa kuwa muda wa khutba kwanza umeisha na kuzungumza na mengi, na nadhani ujumbe umefika.
Tayeb.
Tuende moja kwa moja kwenye khutba ya pili ambapo tunakwenda jijini Mombasa kule tukamsikilize Sheikh Omar Abubakar. Jana pia alikuwa na khutba yake, tumsikilize alizungumza nini.
Basi Nabii Musa alayhi salam, Allah alimpa nguvu. Kwa lugha ya leo alikuwa ni pandikizi cha mtu, Sio midume ya leo, mijimwili kama umbo wa kilogramu, haina maana yoyote. Kijidume cha nguvu ukipenda, kama ni vibega yuko sawa. Akachukua mifugo ile, akasonga, akapigana makumu na waume wenzake, akawanywisha mifugo kwa wakati wake, akawarudishia mabinti, mabinti wakapeleka nyumbani mifugo hiyo kama ada na desturi, na ikawa mapema, swala ambalo kwamba baba yao Nabii Shuaib alayhi salam alistaajabu, akawauliza kulikoni, mbona leo mmerudi mapema? Basi mabinti wake wakamweleza kilichojiri. Baba akawa na shauku amuone huyo mwanamume aliyewasaidia mabinti zake kwa kazi ile ngumu. Guu mosi guu pili, binti mmoja anamkimbilia Mtume Musa alayhi salam, ni mwito wa mzee wake anamuita. Wakashikana, akawa anaitika mwito, anakuja kwa mzee wa binti huyu aliyemwita. Lakini alipo sehemu aliyomchukulia, walipokuwa wanakuja, ilikuwa desturi ya adabu hapa. Nabii Musa alayhi salam alitangulia mbele, akamwambia mwanamke awe nyuma, amwelekeze njia kwa mujibu wa mojawapo ya riwaya kutumia vijiwe, kwa sababu wanawake maumbile yao ni muhdisha, wana maumbile ya kushtusha, kinyume na siku hizi mtu akipata fursa ya kutembea na mwanamke anamtanguliza mbele aangalie mizigo. Sio katika nidhamu za dini. Vijana wenzangu, macho yetu vijana wenzangu wa maskani maskani, macho yetu vijana, tunaharibu nuru za macho kwa sababu ya kuangalia makalio. Na desturi chafu ambayo vijana wengi ndio wanaipenda hivi sasa. Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuonesha desturi, nidhamu ya Uislamu, anatangulia mbele, binti yuko nyuma, anamuonyesha njia kwa isharati ya kutupa vijiwe. Firaun sababu yuko kwenye vipando na jeshi lake, kasi yao ni kubwa zaidi ya wanaotembea kwa miguu. Akawaambia wafuasi wake, tuingieni, hawa wako mbali, tunao hawa. Anasahau kuwa sie Mungu yeye aliyegawanya bahari, yuko Mungu anayestahiki ndiye aliyegawanya bahari, na yeye pekee ndiye ana uwezo wa kurudisha bahari katika hali yake ya kawaida na yapo awali ilivyokuwa. Yeye akaingia jeshi lake na kasi, kwa tunawafikia hawa, wanapiga vipando vyao na nguvu, kuwa ndio hawa wako mbali, tunawafikia hawa. Allah subhanahu akawasubiri, wakaingia wote. Kisha kuingia wote, kwa lugha ya kileo advertisement kwanza, Allah akawaziba wale waliokuwa wanawafuata ili wasiwaone. Akaamrisha bahari, bahari ikaweka kizuizi. Allahu akbar. Kisha kilichofuata, ighriqu, waangamizwe wote. Allahu akbar. Firaun na jeshi lake lote likaangamia. Anamuona malakul maut anakuja, eti ndiyo anaamini. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, hakika Mwenyezi Mungu anayekubali toba ya mja maadamu hayupo kwenye sakaratul maut. Hii roho inamtoka, malakul maut anamuona huyu anatoa roho, ndiyo anaamini. Akaambiwa al'an waqad asaita qabl wa kunta minal ghafilin, hivi sasa ndiyo unaamini, ilhali umekuwa ni mwenye kuasi kabla yako. Hakuna, roho yake naye ikachukuliwa. Ikawa Nabii Musa alayhi salam na wafuasi wake wamepata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Madina, akawaona Mayahudi wa Kimadina wanafunga, akawauliza masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wanafunga funga gani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wanafunga funga ya Ashura. Na mfunga ya Ashura ndio ina nini?
Tukaambiwa funga ya Ashura ni funga ambayo kwamba ndio ile siku Nabii Musa alayhi salam alilindwa na Mwenyezi Mungu dhidi ya Firaun laanatullahi alayhi. Na Ashura ni lini? Inshallah taala, kama sikosei, ni Jumanne inayokuja. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram huu. Siku ya Jumanne inayokuja ndiyo sambamba na siku ile ambayo kwamba Nabii Musa alayhi salam alilindwa na azma mbovu ya Firaun laanatullahi alayhi kwa bahari kugawanywa sehemu mbili na kuwa ni mwenye kunusurika yeye na wafuasi wake. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia ashabi zake, sisi nahnu aula bihim, sisi ni bora zaidi kuliko wao. Na akasema mwakani hatutofunga Ashura peke yake, nitafunga Tasua na Ashura 9 na 10 ya Muharram.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Omar Abubakar, tukiwa tunasubiri ya simu yake ili tuweze kumhoji kuhusiana na khutba kama hii. Sheikh Omar, Sheikh amezungumzia swala zima la kisa cha Firaun, tukio lake na siku ya Ashura.
Naam.
Yani ametoa kisa kifupi namna gani Allah alimwokoa Nabii Ibrahim, Nabii Musa katika swala zima la jeshi lake Firaun na likawa lenye kuangamizwa.
Nabii Musa.
Pengine utuambie durus gani tunapata katika kisa cha hiki cha Firaun na Musa, hili tukio peke yake ambalo Allah alimuokoa Nabii Musa na kumfanya nani Firaun kuangamia.
Tayeb.
Kabla hujajibu, unaashiriwa kuwa Sheikh ameshaingia kwenye line. Assalamu alaikum Sheikh,
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
vipi hali yako bwana? Inshallah upo salama.
Alhamdulillah, niko vizuri, sijui nani hapo studio.
Sisi tunashukuru tupo salama, alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza kabisa nikupatie pongezi kwa sababu hutubwagi katika maudhui zako ambazo unazizungumza, unakwenda na wakati kabisa unaostahiki. Kwa hilo Allah akujaze kheri na azidi kukupa ufahamu ili uweze kunufaisha umma kwa upande huo.
Amin ya Rabbi, shukran lak.
Naam, Sheikh, naona umechagua kuzungumzia swala zima la Ashura na kipande ambacho tumeweza kukichukua safari hii ni kipande ambacho unaelezea kisa cha Nabii Musa akiwa na Firaun mpaka akaokolewa, mpaka Firaun akaweza kuangamia. Hicho ndio ilikuwa kisa ambacho tumekichukua katika khutba yako ya jana, na ni mambo mingi ya kuzingatiwa katika masala mazima ya kisa kama hiki, lakini mimi tu nije moja kwa moja kwenye maudhui. Fadla ya Ashura ni nini, na je umesema katika hotuba yako kwenye hadithi kwa Mtume amesema tufunge siku ya 9 ama na ya 10 kama ulivyotangulia kusema kwenye hotuba yako. Pengine utueleze ubora wake ni vipi, na je mimi nikifunga Ashura peke yake ama nikifunga siku ya 9 ama nikifunga siku ya 11, tunatofautiana vipi katika daraja katika hizi funga za Ashura?
Tayib. Kwanza kabisa naomba nitoe sahihisho ya kwamba siku ya Ashura itakuwa siku ya Jumatatu, sio Jumanne.
Ndiyo.
Na siku ya Jumatatu kama siku ya Ashura, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mojawapo mwa hadithi ya kwamba anayefunga siku ya Ashura basi anasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Ndio jaza ya anayefunga siku ya Ashura. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ya kwamba sisi tuna haki zaidi ya kuifunga siku ya Ashura hata kuwaliko hao Mayahudi, hivyo basi tuifungeni siku hii. Lakini mwakani akatia azma ya kwamba mwakani nitafunga Tasua na Ashura, yani 9 yake na 10 yake, kama mojawapo ya njia ya kuwakhalifu Mayahudi. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwafikiwa mwakani kuwa ni mwenye kuifunga siku kama hii. Ila zaidi ulama ulfuqaha wakapendekeza zaidi ni aula zaidi kuifunga siku ya 9 na siku ya 10 na siku ya 11 kimfumo wa witri.
Siku ya 6, siku ya 10, siku ya 11. Kwa hiyo anayefunga siku tatu anajaza zaidi ya anayefunga siku mbili.
Hizi tatu ndio Sheikh.
Anayefunga siku mbili anajaza zaidi na kwa anayefunga siku moja. Anayefunga siku moja anajaza pia naye vile vile, kwa sababu tayari kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuifunga siku hii basi anasamehewa madhambi ya mwaka mzima.
Kwa hivyo umesema ya kwamba atakayefunga siku tatu daraja yake iko juu zaidi. Iko juu zaidi atakayefunga siku mbili, na atakayefunga siku mbili yuko daraja ya juu zaidi kuliko atakayefunga siku moja.
Naam,
Kwa hivyo tukianza kesho tukamalizia Jumanne, tutakuwa tumeweza kuchukua fadhila zote za tukio hili ama msimu huu wa Ashura, sio?
bila shaka itakuwa tumezikusanya hizi amali za siku tatu za funga kwa wingi zaidi ya kufunga siku moja, na kama ilivyo ada ya Uislamu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, na katika mambo ya kheri na katika hayo basi ni washindane kwa wale watakao shindana.
Naam, Sheikh Omar, swali la mwisho kabisa kabla hatujakuaga. Kuna wenzetu, dada zetu ambao watakuwa kwa namna moja ama nyingine hawawezi kufunga katika siku hizi, na wao pia nao wanatamani waingie kwenye ibada kama hii. Unawapatia nasaha gani wanawake ambao wanatuangalia sasa hizi, pengine yuko katika ada zao, pengine ni mgonjwa, pengine amezaa? Je, utampatia nasaha gani?
Kwa wanawake ambao kwamba sheria inawazuia wao wasifunge, madamu walikuwa na azma. Unajua kitu muhimu katika Uislamu ni azma. Nia ya mtu ni kitu muhimu sana. Huenda mtu alikuwa na nia kuanzia wiki nzima hii, lakini leo ameamka tayari, ameamka katika siku zake, hata kupata angaa kufunga Ashura. Madamu ana nia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mjuzi zaidi, atakuwa ni mwenye kumlipa kwa yake nia njema. Lakini yako mema mengine japo hayana nasba ya kisheria, lakini yako mema mengine ambayo mwanamke anaweza kuwa ni mwenye kuchuma kama swala, akazidisha khairati mbalimbali kwake ni bora, sababu ni mwezi huu wa Muharram, ni mwezi mtukufu, na masiku haya ni masiku ambayo kwamba yana historia yake na yana hadhi yake ndani ya Uislamu. Anaweza kithirisha amali nyinginezo ambazo sheria inamkubalia yeye kufanya, atakuwa ni mmojawapo wa wale Waislamu ambao kwamba amepata thawabu na jaza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukran sana. Na pia tunaweza kumwambia mwanamke afuturishe ambao wamefunga, sio? Ikiwa ana uwezo wa kufuturisha atapata na yeye zile fadhila za kufunga, sio?
Samahani, anaweza
Kufuturisha, kuwafuturisha ambao wamefunga.
tayib pia naam kabisa, anaweza kuwafuturisha wale ambao kwamba wamezifunga siku kama hizi, itakuwa ni aula na ni bora kwake yeye, kwa sababu atakuwa amelisha watu ambao kwamba wamefunga siku adhimu, siku ambazo kwamba kwetu sisi ni kumbukumbu kubwa ya ushindi wa Uislamu kwa nasaba ya Nabii Musa alayhi salam. Allah subhanahu kumuhifadhi na kumlinda yeye na wafuasi wake dhidi ya nia mbovu na shari za Firaun laanatullahi alayhi.
Naam, nikushukuru sana Sheikh Omar Abubakar kwa mchango wako. Allah akujaze kheri. Tutakutana tena Ijumaa ijayo kwa ajili ya kuizungumzia khutba utakayozungumzia biidhnillah inshallah.
Amin, inshallah taala, barakallahu fikum.
Allah barik fik. Naam, Sheikh Omar, nadhani kulingana na funga Sheikh wetu ameweza kuizungumza kwa undani zaidi. Mimi nilikuuliza swali kabla simu haijaingia katika swala zima la mafunzo ambayo tunayapata katika swala zima hili la kisa cha Nabii Musa na Firaun mpaka Firaun akaangamia. Hili tukio hili tunaweza tukapata durus gani?
Tayib, katika tukio hili tutapata durusi ya kibri alichokuwa nacho Firaun kukataa risala ya Allah, ya Musa alayhi salatu wasalam, ambapo kwamba ni risala aliyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume katika mahali tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Lengo nini? Lengo ni abudiwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee katika ardhi hii. Na mtume Allah subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza Nabii Allah Musa kwa Firaun, ili nani Firaun arudi nyuma kutokamana na kibri alichonacho, inadi alichonacho, lakini akawa mwenye kukataa Firaun na akawa mwenye kujigamba na kujifakhiri kwamba yeye ndiye Mungu pekee, na akadhihirisha kuonyesha kuwa ana miujiza, kumwonyesha Musa Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkubwa na aonyesha utukufu kwa mitume wake. Akawa Musa alayhi salatu wassalam mwenye kushinda juu ya miujiza kama hiyo. Baada ya Musa kushinda kwenye miujiza hiyo, wakataka kufanya njama na kutaka kumuua Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi na kumkinga kutokamana na balaa za Firaun.
Naam.
Baada ya kumkinga kukimbilia kwenye bahari, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamvusha jeshi la Musa pamoja na Musa mwenyewe, na akaingia Firaun katika bahari kama hiyo ili apate kumfuata Nabii Allah Musa kwenda kumuua, lakini nguvu za Allah na power za Allah ziko juu, pale pale bahari ikafungika. Nabii Allah Firaun la'natullahi alayhi pale pale akaona adhabu ndio hii, mauti ndio haya, akamkumbuka nani? Akamkumbuka kwamba kweli kuna Allah, amba kwamba ni Allah mwenye power za watu wote, ni Allah mwenye power za falme, wafalme kushinda wafalme. Akatemka kwa ulimi wake akasema, in amantu bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, nimeamini Mola wa ulimwengu mzima, Mola wa Firaun, Mola wa Harun na Musa, ama Mola wa Musa na Harun. Pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kumrudi na kumjibu na kumwambia al-ana waqad asaita qabl. Darasa hii tunapata funzo ya kuwa Muislamu asingojee mpaka lahdha ya mwisho ili apate nini? Apate kutubia. Madamu fursa unayo, wakati unayo, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rudi nyuma ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kukubali toba yako. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha la yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala haikubali toba ya mja maadam roho iko katika mitilinga, mauti imefika katika roho, pale haikubaliwi tena, kwa sababu uko katika hali ya sakratul maut, uko tayari katika kifo. Lakini maadamu uko na siha, uko na afya, uko na nguvu, wamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye afya yako na nguvu yako. Hii ndio imani ya kikweli kweli na hii ndio toba ya kikweli kweli kwa Muislamu ambaye kwamba mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukran sana. Nadhani tumeweza kupata swala zima la mafundisho ambayo tunapata katika swala zima na kisa hiki cha Firaun pamoja na Nabii Allah Musa. Kuna swali hapa limekuja, lakini naomba tulijibu baada ya kusikiliza khutba. Mmoja hapa anasema, mimi ni Abu Mu'min, naomba kujua kama kuna udhibitisho wowote wa kufunga siku tatu kwa pamoja kama alivyotangulia kusema Sheikh Omar ya kwamba maulama wamekubaliana kuwa ni bora kufunga siku tatu kuliko kufunga siku mbili na bora kufunga siku mbili kuliko kufunga siku moja. Sasa amesema kuna udhibitisho gani katika hili? Naomba tulijibu hili baada ya kuangalia khutba ya tatu. Mpenzi mtazamaji, twende jijini Tanga sasa tukamsikilize Sheikh Qasim Qahtan. Tumsikilize naye Abul Qasim, maalesh sio Qasim, ni mtoto wake Qasim. Kwa hivyo ni Sheikh Abul Qasim Al-Qahtan. Jana alikuwa na khutba yake, sitaki kusema alizungumzia nini. Tupate kipengele kidogo kisha tutarudi kuzungumzia pamoja na kujibu swali la ndugu yetu ambalo ameweza kuliuliza. Usikae mbali na runinga yako.
Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumu Ashura. Mtume anazungumza yule atakayebahatika kufunga funga ya Ashura. Ashura ni siku ya 10. Ashura ni siku ya 10. Mtume asema inni ahtasibu ala Allah, mimi nataraji kwa Mwenyezi Mungu an yukaffira sanati allati qabla, natarajia kwa Mwenyezi Mungu atakayebahatika akaipata akaifunga siku hii, basi kwa Mwenyezi Mungu atafutiwa madhambi yalikuwa kabla yake mwaka mzima. Ofa mwaka mzima. Wewe madhambi ya wiki tu, wewe waenda motoni milele kwa milele. Madhambi ya wiki tu, madhambi ya wiki moja tu. Liwati unayo, riba unayo, madhambi ya wiki tu. Sasa wewe wasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Sasa cha maajabu, wewe ukajipiga nyororo, wasulubu wanyama wasiokuwa na hatia, alafu uje ukose fadhila ya siku kama hizi. Ikhwani fillah, kwa kumalizia Na saa zetu kwa leo. Kumbe Ashura ni siku ya 10. Na hii Tasua nayo imetokea wapi? Sababu Ashura hii Tasua yatokea wapi? Anasema hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qal hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura, siku mtume alipowakuta wale Mayahudi pale Madina wamefunga siku ya 10, na yeye akafunga, kisha akawaamrisha watu wafunge ambao ni masahaba siku ya 10. Basi qalu ya Rasulullah, masahaba akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, innahu yawmun tu'adhimu bihi alyahud wan nasara, hizi ni siku ambazo wenyewe Mayahudi na Manasara wanaziadhimisha, mbona itakuwa hakuna utofauti Mayahudi na Manasara, na sisi nasi pia tumeingia mkumbo huu, siku ni hiyo hiyo moja. Hapa vipi? Wao wamefunga siku ya 10 Mayahudi, Manasara siku ya 10, na sisi nasi umetuamrisha tufunge siku hii hii ya 10. Sasa mbona tutafanana nao? Na mara nyingi sisi tumezoea kwenda mukhalafa na hawa. Hapa ndipo ilipozuka siku ya 9. Hapa alipoulizwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana al-aam al-muqbil insha Allah, kama Mwenyezi Mungu atanijalia, kama Mwenyezi Mungu atanijalia mwaka unaofuata, la asumanna tasi au kama qala, ikiwa Mwenyezi Mungu atanijalia mwaka unaofuata. Hapa ndio shachelewa, siwezi kurusha tena tarehe 9, hii ni 10, naendelea mbele. Lakini kwa hili ni sahihi. Mwenyezi Mungu akinipa pumzi mwakani, kama nitakuwepo, sitofunga tena 10, tutaanzia 9 na 10. Kwa hiyo ndio ikatokea siku ya 9 na 10, lakini kwa asili yake ilikuwa ni Ashura siku ya 10. Kwa hiyo imetokea siku ya 9 kwa munasaba huu. Ikhwani fillah, katika hili sasa wanawachuoni wakaja wakazungumza. Miongoni mwa hao ni Imam Shafi na masahaba wake na Imam Ahmad kama sikosei, wakasema hivi kwamba katika sura hii sasa inajuzu kuifunga 9 na 10. Nasema yustahab, inapendeza mtu akitaka kufunga Ashura aanze 9 na 10 ili aondokane na hii moja. Na hapo sasa ndiyo kina Sheikh Islam bin Taymiyyah na kina Ibn Qayyim al-Jawzi, hapo ndio wakaja wakaleta taratibu ya ufungaji wa funga hii. Wakasema hivi, huu ufungaji wa Tasua na Ashura ina utaratibu ufuatao. Ima unaweza ukaifunga siku moja kama anavyosema Sheikh Islam bin Taymiyyah, sio vibaya mtu kama ataifunga siku moja. Wengine wanasema hapana, unaweza ukaifunga 9 na 10 ziwe hivyo, na wengine wakasema utaifunga 10 na 11. Lakini kwamba sema iliyokuwa bora zaidi ni kufunga 9 na 10, kwa sababu hii ndiyo mtume ambaye alifanyaje, ndiyo ambaye alizungumza akasema kama nitabaki mwakani insha Allah la asumanna tasi'a, nitaanzia tarehe 9 na tarehe 10. Ikhwani fillah, minasaba ya khairi, minasaba ya khairi, dunia imejaa mazonge, dunia imejaa madhila. Inapotokea ofa kama hizi katika dini yako, basi haraka mtu atakuwa akimbizie ili ajazie, kwa sababu kesho yako wewe huitambui.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo alikuwako ni Sheikh Abul Qasim Qahtan akizungumzia swala zima la funga ya Ashura ambayo ndio hii inatuelekea, na anaashiriwa kuwa tayari yuko hewani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh,
Allah wabarakatuh, ndugu mtangazaji.
vipi hali yako?
Mimi nashukuru bwana, habari za huko bwana?
Alhamdulillah, tunashukuru. Najua ni mara ya kwanza tunazungumza moja kwa moja live, lakini haitakuwa mara ya mwisho biidhnillah inshallah.
Nitashukuru sana ikiwa hivyo ndugu mtangazaji.
Kwanza kabisa nikupongeze kwa mada nzuri sana ambayo umeweza kuichagua, mada ambayo imeweza kwenda na wakati. Allah akujaze kheri, uzidi kutuelimisha na umma ufaidike biidhnillah inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Naam Sheikh, hapa kuna swali limeingia, naashiriwa kuwa tuna muda mchache tu. Kuna swali dada yetu anaulizwa, Kama ninadaiwa Ramadhani, ninaweza vipi kufunga saumu ya Ashura? Sababu wanawake wana madeni ya Ramadhani wanadaiwa. Sasa ikiwa mtu ana deni la Ramadhani hajalilipa mpaka sasa, na amesikiza khutba kama hizi na anajua na anataka na yeye pia asamehewe madhambi ya mwaka mzima. Sasa je, anadaiwa Ramadhani na huko anataka kuiwahi funga hii ya Ashura, je, anaweza kuifunga sunna ya Ashura ama itambidi akifunga atahesabiwa kuwa analipa deni?
Tayib. Yeye kwa kuwa hii sunna ya Ashura ni sunna muakkata,
Ndio.
imefungwa na wakati, hivyo itamlazimu yeye kwanza kufunga sunna ambayo ni muakkata, ambayo iliyofungwa na wakati, alafu akimaliza ataendelea kulipa deni kama kawaida, sababu hizi sio zikampita, kwa sababu zikimpita ndio mpaka mwakani tena. Kwa hiyo ataendelea kufunga hizi sunna, alafu akimaliza ataendelea na kulipa Ramadhani ambayo alikuwa ameiacha.
Okay, sasa nadhani ambaye ameuliza swali hilo ameweza kulipata moja kwa moja. Kwa hivyo atafunga sunna ya Ashura, kisha baada ya hapo ataendelea kulipa ama kukidhi deni lake ambalo anadaiwa la Ramadhani. Sio Sheikh?
Naam, ndio hivyo. Naam.
Shukran sana. Pengine nikupatie nafasi ututolee nasaha kwa Waislamu ambao wanatutazama sasa hivi katika sala zima la funga na nasaha kwa jumla katika mwezi huu wa Muharram, mambo gani tuyafanye na mambo gani tukithirishe, hasa hasa tukiwa tunaelekea katika kufunga saumu hii adhimu, saumu ya Ashura.
Nafaa kwa umma kwa ujumla na kwa Waislamu wote duniani kwamba napenda kuwa nafsi kwamba wapende kuzipupia fursa za kheri kama za namna hii.
Ndio.
Miongoni mwa fursa hizo ni Mwenyezi Mungu kuturuzuku, kutupa fursa ya funga ya Tasua na Ashura ikiwa uko hai. Kwa hiyo fursa kama hizi ni Muislamu ni vizuri kuzitumia, kwa sababu umri hujui maskini hauna dhamani. Yaani siku mbili Tasua na Ashura kusamehewa madhambi ya mwaka mzima sio jambo la kawaida, hasa ulimwengu ambao uliojaa madhambi kila kona, kila sehemu. Kwa kupata fursa kama hizi ni jambo la muhimu sana Muislamu kuzipupia ili kuweza kujifutia madhambi yako na kujitengenezea akhera yako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza mtu bora ni yule ambaye kwamba atakayepewa umri mkubwa alafu akafanya matendo mazuri kama ilivyozungumza katika khutba.
Naam. Naam, shukran sana. Nadhani nasaha kuntu kabisa na zimeweza kufika kwa watazamaji kuwa tusidharau misimu hii ambazo nafasi hizi ambazo tunazipata, iwe ndio sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu. Allah kujaze kheri. Pengine utueleze wiki ijayo labda una mpango wote wa kutoa khutba nyingine inshallah.
Allah. Kwa wiki ijayo itategemea, sijajua itakuwa, lakini kutakuwa na nafasi nyingine inshallah, nitawataarifu inshallah.
Biidhnillah. Shukran sana, shukran sana, shukran sana. Allah kujaze kheri Sheikh wangu.
Basi Allah sana, nimefurahi sana ndugu zangu, kama mshahidi kwamba hii ni mwanzo na mwendelezo inshallah.
Allah barik fik. Shukran sana Sheikh.
Basi.
Naam, Sheikh Omar, twende moja kwa moja katika swali letu ambalo limeweza kuulizwa hapa. Alikuwa anauliza, anataka kujua kama kuna udhibitisho wowote kwa kufunga siku tatu kwa pamoja, kwa sababu kama alivyotangulia kusema Sheikh, imekuja hadithi ya siku mbili kuwa Mtume amesema atafunga siku ya 9 na ya 10. Hii ya tatu imetokea tokea wapi? Kwa sababu ni watu ambao mashallah wanajielewa, wanauliza maswali kama haya, wanataka udhibitisho.
Tayeb, katika sunna kama ilivyokuja katika sunna ya Ashura ni kufunga siku ya 10, ndio maana ikaitwa Ashura, yani siku ya 10 katika mwezi wa Muharram.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas asema, la in ishtu ila alqabil ila sanati almuqbil, lau Allah subhanahu wa ta'ala ataniwezesha kuishi mpaka mwakani, la asumanna at-tasi'a, nitafunga mwezi wa 9. Ina maana tarehe 9 ya mwezi wa Muharram. Ina maana afunge Muharram kisha afunge na nini? Na afunge 9 kisha afunge na 10 ya Muharram.
Afunge 9.
Kwa nini afanye hivyo? Ni pale masahaba walipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wanafunga tarehe 10, Manasara wanafunga tarehe 10, na sisi tufunge tarehe 10, sitakuwa sisi tumefanana na Mayahudi na Manasara, na sisi twatakiwa tuwakhalifu Mayahudi na Manasara. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwakani nikiweko hai na uzima nitafunga tarehe 9, nifunge na tarehe 10. Bila shaka hii ndio itakuwa ni mfumo na ni sunna Kwa kila Muislamu kufunga tarehe 9 na kufunga tarehe 10. Ama la kufunga tarehe moja peke yake ambapo kama ni tarehe 10, siku moja peke yake ni tarehe 10, hii ni sunna. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga tarehe 10, wala halina ubaya juu ya hilo. Ama kufunga siku tatu, hili ni ihtiyat, kwa sababu huenda ikawa tarehe zimepishana. Wengine wasema tarehe ilianza, tuseme ilianza Ijumaa, wengine wasema tarehe ilianza Jumamosi, wengine wasema tarehe ilianza Jumapili. Sasa ihtiyatan ala dhalik, ili Ashura isikupite, utafunga siku ya Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Ikiwa wengine Ashura ni Jumatatu mathalan, wengine Ashura ni Jumanne, ili huyu ambaye kwamba kwake ni Jumatatu atafunga Jumapili na Jumatatu. Huyu mwingine ambaye kwake itakuwa ni Jumanne Ashura atafunga Jumatatu na afunge na Jumanne, ili Ashura ikupate wala isinini isikupite.
Ndio. Ndio.
Hii ndio kauli iliyokuwepo. Na katika waliozungumza masala kama haya utapata ni Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumzia hayo, Sheikh Ibn Baz amezungumzia hayo na wengineo katika mashekhe wa Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini akid ambapo kwamba ni sunna mutlaq ni mtu afunge siku 9 na siku ya 10. Ikiwa una hakika kwamba tarehe 10 ni siku fulani na una hakika juu ya hilo, basi fuata ile tarehe na uangalie nyuma yake ni gani ili ambatane siku ya 9 na siku ya 10. Ama siku tatu, kufunga siku tatu zote utapata thawabu ya kufunga, lakini ni ihtiyat kama walivyosema, ni ihtiyat, ni katika kuipima ile siku ili isikupite.
Okay, sawa sawa. Kama vile kwenye Arafa yufadhal aanze tarehe 8 na afunge tarehe 8 na tarehe 9 kwa ajili ya kuipata ile Arafa kama ilivyo.
Tayeb.
Nadhani ni maelezo yameeleweka kabisa. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kushukuru wale wote ambao wameweza kuchangia. Mmoja hapa nasoma risala ya mwisho kabisa, amesema nawasalimia nyinyi watangazaji, wafanyikazi na Sheikh aliyopo studioni. Kwa hivyo salamu zimefika, shukran sana.
Shukran, barak fik.
Allah wajaze kheri nyote mnaotufuatilizia kupitia mitandaoni, kupitia TVni. Allah wajaze kheri sana sana. Tuungane katika Jumamosi ijayo siku kama leo mida kama hii kuanzia saa 8 hadi saa 9 kwa ajili ya kuzungumzia khutba tofauti tofauti na kuzielezea kwa undani zaidi, na vile vile kwa hoji mashekhe ambao wametoa khutba kama hizo. Kufikia hapa hatuna la ziada. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن.